Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mtazamaji wa Majanta Online TV, kama ni kwa mara ya kwanza unafuatilia Majanta Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zote tunazokuwa tunakusogezea kupitia Majanta Online TV. Ehe, sasa bana, leo nakusogezea stori nzima ambayo ina trend sana kutokea pale Konde Gang Label. Konde Gang Label inayomilikiwa na msanii Harmonize. Inasemekana kuna vita kubwa kwelikweli ndani ya lebo hiyo, na hayo yote inatajwa kutokana na masuala zima ya kishirikina. Mfarakano huo bwana umekuwa na inasadikiwa unasababishwa na masuala ya kishirikina. Sasa nini kubwa? Kikubwa mno ni kwamba bosi wa lebo hiyo Harmonize na msanii wake mwanadada Anjella ambaye naye pia anafanya vizuri sana kwenye industry ya mziki. Sasa ishu zima ilianzia pale ambapo Harmonize aliyetaka kumsaini mwanadada Saraphina ambaye kwa sasa anatamba sana na ngoma yake itwayo Upo Nyonyo, Upo Titi ya mwanadada Saraphina. Na inafanya vyema sana na inapendwa sana kwa uwezo wake. Basi Harmonize akaona akisainiwa na akasimamiwa na Konde Gang, huenda nyota yake ikaonekana zaidi na kufanya vizuri zaidi. Na taarifa za chini chini bwana, inasemekana Saraphina akachomoa kwamba hataki kabisa kufanya kazi chini ya lebo hiyo. So hicho ndo kilichomuumiza sana mwanamuziki Anjella na akaamua kwenda kwa mganga. Mswahili hapa atakuwa ananielewa nini inamaanisha. Kuna jirani yako ambayo ukinunua tu mtungi wa gesi tayari ameshakuendea kwa mganga. Sasa bwana naye Anjella baada ya kuona Saraphina anataka kusainiwa na lebo ya Konde Gang akaona nisije nikachelewa, akaamua kwenda kwa mganga bwana. Na kilichompeleka kwa mganga mwanadada Anjella ni kwenda kuangalia kwa nini nyota yake imefifia kiasi hicho, tofauti na mwanzo kabisa, ambapo tukumbuke wakati ule kipindi ambacho mwanadada Anjella anaanza muziki wake, bosi wake Harmonize alimnunulia gari la kutembelea na baadaye ghafla gari ikawa haionekani. Kumbe bwana Anjella akahonga ndinga, yaani yeye amepewa na yeye akampa yule ampendaye zaidi. Kwa hiyo ndinga yake bwana akampa mpenzi wake. Hatari sana, mapenzi noma sana. So mambo yamekuwa mengi sana pale Konde Gang. Mtazamo wako ukoje? Nini pengine Anjella anakosa? Maana inaonekana kwa sasa amekuwa akitoa sana siri za lebo hiyo. Na baadaye meneja wa Anjella akaamua kuwakalisha vizuri Harmonize na Anjella, na sasa mambo kidogo yanaenda sawa. Unachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi ili uendelee kupata update zote zinazoendelea pale Konde Gang ni kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.